Kukisema kwenu ni haya yafuatayo. La kwanza ni uombe uongozi wa kituo hiki cha Hijratain pamoja na wazazi, mudumu mshikamane kukisimamia hiki kituo, mdumu mshikamane katika kusimamia hiki kituo, kwa sababu hiki kituo kinalea watoto. Yaani hiki kituo kinafanya kazi badala ya wazazi. Yaani hawa watoto wote hawajatoka kwa walimu hawa, bali hawa watoto wote wametoka kwa wazazi. Majukumu ya kulea watoto hawa yalikuwa kwa wazazi, lakini wazazi wakajiorganize wakawa kwa pamoja, mkawakabidhi walimu hawa. Sasa na nyinyi muendelee kuwa pamoja, ili mradi kituo hiki kiendelee kuwalea watoto wenu. Ustadh Muhammad na wenzie hatoulizwa kuhusiana na malezi ya mtoto wako, wewe ndio utaulizwa, kwa sababu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema kullukum rai, ninyi nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ul, na ninyi nyote mtaulizwa vile ambavyo mnavyovichunga. Kwa mtoto wako akiharibika utaulizwa wewe, akinyoka utapongezwa wewe, na kile anachokifanya Ustadh Muhammad ni kuwasaidia kwenye kazi hii, na kwa hakika ni kazi ngumu. Sisi tumepitia huko, tunaijua A to Z. Lakini nyingine, msione kwamba Ustadh Muhammad kwamba hana kazi. Ustadh Muhammad anazo kazi za kufanya za kumuingizia kipato, lakini Mungu kafunga spidi gavana kumfanya abaki hapo. Huwezi kuelewa ninachokisema, lakini utaelewa baadaye. Yaani pale alipo kwa umri wake anao uwezo wa kwenda sehemu yoyote akafanya kazi na akapata hela na hapa asijali na bado asiulizwe kuhusiana na malezi ya watoto wake hata siku moja. Lakini kaijua pale anaijua vizuri. Nataka kuambieni kwamba anao uwezo wa kutoka hapo kwenda gereji akafanya kazi na akapata hela. Kitendo cha kukaa hapa ni Allah tabaraka taala amemfunga spidi gavana ili afundishe watoto hawa. Na waombeni kama wazazi, muungeni mkono Ustadh Muhammad. Lakini la pili, kama Waislamu na wazazi, naombeni pia vile vile muombee dua hawa watoto hawa wanafunzi hawa watoto wenu. Muwe na tabia ya kuombea dua, na swala la kuombea dua watoto hawa ni swala la manabii alayhi salatu wassalam, tangu kuanzia Adam kuja Ibrahim na mitume wengine. Muda hautoshelezi kwenye hilo kutoa hadithi na aya mbalimbali, lakini mimi natoa dalili chache. Miongoni mwa dalili hizo, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, aya nyingi zinatuelekeza yeye alikuwa anaombea watoto wake. Miongoni mwa dalili hizo alikuwa akisema, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, Ee Mwenyezi Mungu, nijalie mimi kuwa mwenye kudumisha swala kwa wakati, kwa khushui, kwa unyenyekevu, lakini sio mimi tu, la, wa min dhurriyyati, na watoto wangu, kizazi changu. Watoto hawa ili waongoke wanahitaji sana dua zako wewe mzazi. Kama kuna kitu unachokiomba ili ukipate kwenye wakati ule ambapo dua zinakubalika, basi wakati huo huo tenga nafasi, wataje watoto wako kwa majina, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaongoza. Kwa nini tunayemzungumzia hapa ni Nabii Allah Ibrahim? Nabii Allah Ibrahim ni Khalilu Rahman, kipenzi wa Allah. Kipenzi wa Allah ana wasiwasi kuhusiana na habari ya kusimamisha swala.
Dua watoto wake. Kwa kama Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahmani yuko hivyo, anawaombea dua watoto wake. Mimi na wewe kwa makavu, maana yake tuna umuhimu, tunalazimika kuombea dua sana watoto wetu. Lakini lingine kinachofanyika hapa, hawa watoto wameitwa hapa kuja kusoma somo. Sisi walimu tunajua nini tunachokifanya. Kinachofanyika hapa sisi tunakijua. Unajua kinafanyika nini? Hapa tunamfundisha mtoto kumpa confidence, kujiamini. Sio kitu cha kawaida mtoto kuweza kukaa kusimama. Huwezi mtu kukwambia njoo usimame hapo, umetetemeka hapa, vurugu elelele. Lakini watu wale wanakuja hapa, wanasema salamu alaykum kakaku, wanasoma nashidi nini nini, wanajifunza uaminifu wa kuweza kusimama na kujieleza mbele ya watu zaidi ya 100. Kwa sio kitu cha kawaida hiki, wanajifunza. Na sisi walillahi alhamdu tumetokea huko huko, tumesimama simama mpaka tumefikia hivi leo, tunaweza tukaitwa tukaweza kuongea mbele ya watu kama hivi. Lakini lingine, kama wazazi niwaombe, walezi niwaombe, hii dini yenyewe isisomwe na watoto tu. Hapana, tusiwe tunafundisha watoto tu alafu sisi wenyewe tukawa hatutaki kusoma dini, hatuna mpango wa dini. Hii itakuwa shida. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada katika mgongo huu wa ardhi. Ili mambo yetu yaende sawa ya ibada, tunahitaji mambo makuu matatu yapatikaniwe. Jambo la kwanza, tuwe na imani, na sisi tayari tushakuwa Waislamu, tuna imani zetu. Lakini la pili, zile ibada zenyewe zinahitaji elimu. Lazima tuwe na elimu ya hiyo ibada inafanywa vipi, ikiwa hivi inasihi na ikiwa hivi ibada haisihi. Lakini la tatu inayohitajika kwenye ibada hizo ni ikhlas. Vitu hivi vitatu vinakwenda sambamba kwenye ibada, kimoja kikikosekaniwa vyote vinaanguka. Mfano, kuna mtu mmoja ametoka ameenda msikitini, Muislamu, kaenda kuchukua udhu kule vizuri kabisa, tena udhu uliokamilika, akaja ndani msikitini akasimama kwa ajili ya ibada na swala. Lakini ibada yenyewe kuja kuswali, amekuja tu kwa sababu kuna bosi wake anaswali swali, asipomuona msikitini anaweza akamfukuza kazi. Maana yake huyu kaja kuswali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya bosi wake asimfukuze kazi. Huyu ibada yake sio sahihi, kwa sababu kafanya ibada kwa ajili ya mwingine, na ibada ukifanya mwingine huwezi kulipwa. Unatakiwa ibada ufanyie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utakuta ibada yake hapo imekosa kitu muhimu, al-ikhlas, hata kama vitu vilikamilika kule. Lakini jambo la pili, mfano wa pili, mtu huyo huyo kaenda chooni kachukua udhu, lakini udhu wake hakuchukua kielimu. Imagine kwamba maji hayajafika katika viungo husika, kama ilibidi afike hapa kafikisha hapa, anakuja anasimama, sawa, anafanya matendo yale yale ya ibada tena kwa ikhlasi, huyo hawezi kulipwa. Kwa nini? Ile ibada yenyewe ya swala imekosa ibada ya sharti, sharti haikukamilika, udhu haupo. Kwa hiyo hata kama vitu viwili vikamilika, akafanya vitendo vile vile, ndio imani anayo, ndio Muislamu, ndio kwa ikhlasi, ndio, lakini ibada hapa haiko sawasawa kwa sababu imekosa taratibu. Lakini lingine, ili kuonesha kwamba hivi vitu vitatu vinakwenda sambamba, imagine Bwana John. Bwana John mfano kachukua udhu vile vile kama Waislamu, kasoma suratul Fatiha na kila kitu, akaja akasimama kwenye mswala, huyu hawezi kulipwa. Kwa nini hawezi kulipwa? Kumekosekana kitu kimoja ambacho ni nini? Imani. Hana imani, hana dini. Kwa hiyo vitu hivi vyote vitatu vinakwenda sambamba, na maana ya kwamba wazazi msiposoma dini mkamwelewa Allah, mkajua elimu, mkajua hivi vitendo ibada vinafanywa vipi, tukawaacha watoto tu, tunajipotezea sisi wenyewe sifa.